Naitwa Sia Duncan Mosha, katibu msaidizi, kama alivyokwisha kuongea kiongozi wangu hapa Mr. Mupao. Kuna mawili matatu naweza nikaongezea ama mojawapo kuliweka vizuri. Mojawapo ni kwamba swala lililotokea hapa la mkanda ambao kaka aliuliza swali kuhusiana na PST, nielezee kwamba kabisa PST ni imesajiliwa kisheria na ina mikanda ambayo inachezeshwa dunia nzima na inafahamika. Kwa hiyo kitendo cha TPBRC kusema kwamba hautambui mkanda huo na inabidi kwanza ulipe 30,000, kwanza kuna mikanganyo miwili. Cha kwanza kusema hautambui huo mkanda hapa Tanzania, alafu cha pili kusema ilipishwe hiyo pesa. Je, kama kitu haukitambui unataka vipi pesa ilipwe? Kwa hiyo hapo kidogo pana mkanganyo. Lakini swala lingine ni kwamba hapo nyuma mabondia walikuwa wakilalamika kwamba pesa zao hawalipwi kwa wakati. Ndio maana ukawekwa mfumo kwamba TPBRC basi pesa za mabondia kwamba sisi mapromota tuweze kulipa katika kuwapa TPBRC waweze kulipa. Lakini sasa lile swala la nyuma limerudi tena. Sasa hivi bondia anakuja kulalamika kwa sisi promota kwamba ile pesa ambayo sisi tumeifikisha TPBRC wao hawapewi inavyotakiwa. Yaani kama mtu amekubaliana naye milioni 10 milioni ngapi, hapewi ile pesa yake inavyotakiwa. Nadhani mnanielewa kwa Kiswahili kizuri kwamba pesa kama inakuwa ina hujuma fulani. Kwa hiyo yale malalamiko yanatuharibia sisi mapromota. Sasa chama chetu cha mapromota kuonekana kwamba sisi ni wahuni, kwa sababu kinachofahamika huko mitaani kwamba mapromota ni wahuni. Kwa sababu gani? Anaandaa pambano, bondia hamlipi haki yake. Kumbe sisi pesa tunaipeleka wapi? TPBRC kama inavyotakiwa, lakini bondia hapati kile inavyohitajika. Same goes na haya kwenye masuala ya referees. Referees sisi tunatoa pesa TPBRC ya referees, lakini referee anakuja kukwambia alipewa pesa ambayo sio wewe uliolipa. Umeshanipata. Kwa hiyo hapa kidogo kunakuwa kuna shida, sisi tunazidi kuonekana ni tofauti. Lakini kitu ambacho ningependa kukimalizia, ambapo kuna kaka aliuliza swali kwamba tutampataje kiduhu mwingine au hao wapiganaji wengine. Ni kweli wapiganaji wako wengi na nafasi kupata kwa mabondia wote, sisi kusema kama chama cha mapromota kwa mmoja mmoja wetu kuwapa nafasi kubwa inakuwa ni ngumu, kwa sababu sisi tunafanya biashara na unavyotaka biashara yako ikue, ina maana au pambano lako li hit, ina maana inabidi umweke bondia ambaye kidogo anafahamika. Lakini hao wanaofahamika wamekuwa sasa hivi wamekuwa ni wachache. Wengi wao hawapati nafasi ambao wanaofanya mazoezi. Hivyo basi sisi chama chetu cha mapromota pamoja na mawakala tumeona pia iwe ni mojawapo ya njia ya kuweza kusaidia vipaji vile ambavyo havipati nafasi viweze kupata nafasi. Kwa hivyo tumeandaa, yani tunaandaa mchakato wa kufanya pambano katika mwaka huu ambao utakuwa ni kwa mara ya kwanza Tanzania kufanyika pambano la sisi kama chama cha mapromota pamoja na wakuzaji. Lengo na nia kubwa ya pambano hili ni kuwapa nafasi kwa wale pia vijana wengine ambao nafasi hawazipati. Kwa sababu kwa promota mmoja aseme aandae fight yake bauti tano za hao na mabondia ambao hawana majina, kiukweli hawezi. Kwa hiyo nafasi inakuwa ni finyu. Kwa hiyo kwa sisi chama chetu tutafanya hilo pambano. Lengo na nia kubwa ni kusaidia wale mabondia ambao wanafanya mazoezi nafasi hawazipati.
Kama ukitembea utatoweka. Kama ukitembea utatoweka. Kama ukitembea utatoweka.
Kwa hiyo tutafanya hichi kitu, tutasaidia, lakini kama haya ambayo tunazungumza yakafanyiwa kazi, tukakaa tukaongea lugha moja, kwa sababu hamna mtu ambaye hapa ana ubaya na mwenzake, kwa sababu sisi ni viongozi tumewekwa na wanachama wetu ambao sauti zao sisi ndio tunaozungumza. Kwa hiyo mambo yasipofanyika, lawama tunakuja kwetu sisi viongozi kwamba sisi tumeweka pale, lakini hamzungumzi kile ambacho tunawatuma. Kwa hivyo mpaka kufikia hatua hii ina maana kwamba tumeshaanza procedure za mazungumzo ya kuongea ana kwa ana, procedure za mazungumzo ya kutumiana barua ambazo ni official, lakini still majibu yanayokuja hayafanyi kile ambacho sisi tumehitaji. Kwa hiyo mpaka kufikia kuita press inamaanisha kwamba hatua zote tumezifanya mpaka kufikia hapa tulipofika. Kuhusiana na swala la jana, sio kwamba ni swala ambalo linatokea mara moja, ni swala linatokea mara kwa mara. Na kama nilivyokwisha kusema kujibu hapo awali kwamba mpaka tunafikia kuita press, that means kwamba tushaanza na process za chini. Kwa hivyo tulisha sisi kama chama chetu cha mabondia na mapromota na mawakala tulishaandika barua kwa TPBRC kumuelezea kwamba tusiingiliane katika mambo ya kiutendaji, kwamba yeye anafahamu kwamba lazima unapompa nafasi promota mpya ama unavyoweka tiki kwa bondia sijui ile, kwa sisi kama promota ina maana kwamba lazima awe na barua ya kutoka katika chama chake, na kitu ambacho tulikubaliana wote kwa pamoja. Lakini kitu ambacho kinakuja unampa mtu Go ahead ya kufanya kitu ambapo sisi hatujashirikishwa, ina maana tunakizana na kile tufanye cha kukubaliana. Kwa hiyo sisi barua ya kuandika mapema kabisa tulishaiandika ya kwamba tusiingiliane katika majukumu. Tena nashukuru umeuliza hilo swali, umenikumbusha kitu ambacho cha muhimu cha kuongea, kwa sababu tumepata nafasi hii press tuzungumze, na pia kuna mtu nje anatamani kuwa promoter. Naomba nitoe huu wito kwa wewe unataka kuwa promoter, fahamu ya kwamba kabla hujawa promoter au unataka kuwa promoter, kuna chama cha mapromota Tanzania. Ulizia chama cha mapromota Tanzania. Sasa hivi tunaenda kufungua page yetu ya Instagram, iwe kidogo nao katika social media tuwepo. Lakini hata ukienda BMT, hata ukienda pale TPBRC, akiulizia chama cha mapromota taarifa anazipata. Mshanipata. Kwa hiyo licha ya kupata taarifa, anatakiwa aje na documents zinazomhitaji yeye aweze kuwa certified kuwa promoter, ambazo lazima ni cheti chake cha BRELA, masuala mengine ambayo apitie BMT. Kwa hiyo vile vyote inabidi uvifanye uje kwetu sisi ambapo kuna ada ya kulipa na kukutambua wewe kama promoter. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanafanya mapambano, ina maana sisi katika uongozi wetu, katika mjumuiko wetu, huyu hatumfahamu kama promoter, lakini TPBRC imempa kibali, ambacho ni jambo toka mwanzo tulizungumza kwa mdomo na kwa maandishi, tusiingiane katika utaratibu wa kufanya kazi, kwamba TPBRC anafahamu huyu mpaka anakuja kwangu kuja kulipa, ina maana lazima ameshatoka kwenye uongozi wake na ana barua kabisa ya kibali kwamba huyu ameshalipa anachotakiwa kulipa, sasa ni go ahead kwa TPBRC kufanya vitu vingine.
Kuishauri commission kwa yale ambayo wanayaona yanafaa kwa maendeleo ya mchezo wetu wa ngumi na mapendekezo pia. Kwa hiyo rais na kamati yake wanakaa wanajadiliana kwa yale ambayo wanaona ni maendeleo katika ngumi. Hata hizi tozo zote hizi lazima wakae pamoja wazungumze, lakini wao si wa mwisho, si wa mwisho. Lazima waitishe mkutano mkuu ili akidi ikienea ya mkutano mkuu, basi maamuzi yale yaanze kutumika. Nimekujibu vizuri swali lako?
Mfano,
Karibu.
na swali moja hapo. Nani anayesajili
Usajili.
Maana kuna BMT na TPBRC. Kwa jinsi nilivyosikia za awali, kwamba TPBRC, amini BMT wakiendorse kwamba kule ushapata sheria zote, yeye anakupa kibali. Sasa nani anayesajili kati ya alafu kitu kingine, ili mtu uwe promoter au kuna kanuni ambazo BMT, yaani nyie mnamtambua vipi huyo huyu ni promoter? Yaani nyie mna nguvu gani ya kusema kwamba huyu sio promoter kwa sababu ana nini? Sisi hatumtambui, lakini kule juu la mwisho kuna confusion. Nakumbuka BMT wali issue statement huko nyuma kwamba kuna cost, nilifahamu wali kwamba kuna cost ambayo kama kuna gharama ambazo bondia za mabondia kulipa, yaani promoter kulipa kama bondia anatoka nje ya nchi. Ambazo zilikuwa zinalipa BMT. Sina kumbuka. Je, majukumu yale yanachukua nani sasa? Kwa sababu nakumbuka Chacha ndio alisimamia.
Majukumu ya nini BMT? Majukumu ya nini BMT?
BMT walitoa statement kwamba gharama za kuandaa pambano, gharama za mabondia ambao wanatoka nje, mfano bondia anatoka Kongo.
Sawa, mimi nadhani ni kuanza swali lako lile la kwanza. Promoter ni mtu yeyote yule anayetaka kufanya biashara ya promotion. Lakini kigezo cha kwanza ni kufungua kampuni, taratibu zote za kiserikali kwa maana ya BRELA, awe Mtanzania. Akiwa mtu raia wa nje basi lazima awe na raia wa Tanzania. Unapotoka BRELA na mambo yote mengine TRA, TIN number na vitu gani, unaenda BMT. BMT pale kuna kutana na msajili. Msajili wa mtu mmoja mmoja, msajili wa vyama. Pale pia kuna taratibu zake. Ukitoka pale BMT wenyewe wanakuelekeza promoter kuwasiliana na uongozi wa chama cha mapromota ili ujue kwamba sasa sisi huku tunafanyaje. Na sisi huku makatibu wetu, makatibu wangu mimi na makatibu wawili, inshallah nimejaliwa kidogo za huyo promoter mpya. Tumepambana nao sana, tumeelimishana sana. Lakini sisi tunabaki tu watu tu wa kushangaa. Tunaulizana, jamani vipi huko? Vipi huko? Imepita wapi hiyo? Sasa ndio utendaji.
Ushirikishaji hakuna.
Nadhani nimekujibu vizuri. Swali zuri sana na mimi nimependa swali lako. Katiba yetu ya chama cha wakuzaji inatuelekeza kusimamisha pambano kama huyo promoter hajapita kwetu. Katiba yetu sisi ya chama chetu. Lakini mpaka tufikie huko, sisi lengo letu sio hilo. Sisi lengo letu huyu promoter amekuja kuwekeza ili vijana huku wapate ajira zao, waongeze madaraja yao. Lakini sasa tutakaa kikao na mapromota wote na mawakala wote, kwa sababu katiba yenyewe inaelezea kusimamisha pambano, haielezei kwamba kuna faini na nini. Tutakaa na viongozi wenzangu hawa, tutasaidiana tuweke kanuni ya faini na mambo mengine. Lakini hapo hapo TPBRC sisi ni bosi wetu, haya anayajua. Kwa nini umpokee mtu ambaye hajafuata utaratibu? Ni sahihi? Sio sahihi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.